Habari zenu, natumaini wote mko poa jamani. Kwa majina naitwa Aunty Ezekiel, wengi wamezoea kuniita Mama Kuki baada ya kumpata mtoto mzuri sana anayeitwa Kuki. Naomba niende straight kwenye lengo ambalo limesababisha leo tukutane hapa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa afya na uzima wangu mpaka leo hii. Pili, napenda kumshukuru Mungu kwa kunifanya niwe mama kwa mara nyingine, insha Allah itakavyokuwa. Lakini mwisho nashukuru sana Swahili Flix, mkiwemo na nyinyi waandishi wa habari wote kwa kujitokeza kwa wingi ili kuweza kunisikiliza hiki ambacho naenda kuongea leo. Tatu, niwaeleze lengo na dhumuni ambalo limenileta hapa. Mimi kama mwanamke najivunia sana kuwa mwanamke kiukweli, na katika hali yangu hii basi nilisema lazima niende kuongea na wanawake wenzangu kuhusu jina zima au lengo zima la mtu anayeitwa mama. Mimi kama msanii mwanamke najua changamoto nyingi sana wanazokutana nazo wanawake, haswa wanawake ambao wako kwenye umri mdogo, wawe wasanii, wafanyabiashara, hata wamama tu wanaojishughulisha na kazi nyingine ndogo ndogo. Nimepitia changamoto nyingi sana ambazo zilinikatisha tamaa na kutaka kunirudisha nyuma, lakini yote niliyapinga na kuendelea kuwa mbele. Huwa naamini kwenye changamoto ndipo kwenye mafanikio. Hakuna changamoto zinazoumiza kama ukiwa mjamzito. Hilo ni jambo ambalo halikwepeki. Katika hali ya ujauzito huwa yanatokea mengi sana ambayo hukuwaza hata kama utayapitia. Sijui ni hali au ni nini, lakini wanawake ambao wamepitia katika hali hiyo wananielewa nikisema hivyo. Ni miezi miwili nyuma niliposhindwa kuzuia machozi yangu pale nilipotoka. Nilikuwa naelekea clinic, kama unavyoniona hali yangu ni mjamzito. Nilikuwa nikienda clinic kwa ajili ya kucheki afya yangu, kucheki hali ya huyu mtoto ambaye nimembeba hapa na kuangalia maendeleo yake humu ndani. Lakini nilikutana na mtu ambaye amesababisha leo hii nisimame hapa na nyinyi. Alikuwa ni msichana mdogo mwenye umri kati ya miaka 16, 17. Nakumbuka hajafika miaka 20. Alikuwa ni mjamzito, lakini alikuwa kwenye hali ya kuchoka sana. Nilipokuwa nikitoka hospitali alinisimamisha na kuniomba kuongea na mimi. Nilimuuliza matatizo yake, akaniomba tu pesa ya kula. Nikasema no way. Unakuwaje na ujauzito mkubwa kama huu na mpaka ilikuwa jioni, mpaka sasa haujala? Akaniambia sina hela ya kula na sina sehemu ambayo naweza kupata hiyo pesa. Kiukweli niliingiwa na huruma, nikaingia kwenye gari, nikatoa pesa, nikampatia. Lakini sikuishia hapo, nikaona nina kila sababu ya kutaka kumjua zaidi yule msichana. So nilitoka pale nikachukua namba zake. After 1 week kama 2 weeks nikamtafuta. Nilifanikiwa kufika nyumbani kwao. Kiukweli ni sehemu ambayo nilikuta mazingira sio mazuri. Haikuwa sehemu ya ambayo mtu anafaa yani anastahili kuishi mwenye hali ile. Na ukiacha hivyo pia hakuwa na uwezo wa kusema hata kesho wanajua wanakula nini. Hivyo basi katika hali hiyo nilisema natakiwa kufanya kitu. Nilitoka nikaenda kuanzisha kitu kinachoitwa Mama Kijacho, Tabasamu kwa Kila Mjamzito. Mama Kijacho, Tabasamu kwa Kila Mjamzito ni reality show ambayo itaanza kuja kupitia Swahili Flix na itakuwa ikionyeshwa kupitia Swahili Flix 2. Lakini lengo na dhumuni la kufanya hicho kitu ni kuweza kuwafikia wale wote ambao wako katika hali ya ujauzito lakini hawana uwezo wa kusema leo, kesho nitakula nini, nitaishije, nitajifungua vipi. Mimi nikiwa kama msanii niliona nina nafasi kubwa ya kuweza kufanya hicho kitu kwa sababu kupitia jina langu na uwezo wa kuomba misaada, ukiacha msaada ambao mimi binafsi naweza kutoa kwa sababu hali zetu tunafahamiana, lakini kupitia makampuni, mataasisi ya kiserikali na hata wafanyabiashara tuna uwezo wa kupata misaada mingi sana ambayo tunaweza kuwasaidia hawa wamama ambao wanapitia kwenye changamoto. Hivyo basi nikasema nianzishe hicho kitu ambacho kinaitwa Mama Mjamzito, Tabasamu kwa Kila Mjamzito, ili niweze kuwasaidia watu wa kwenye hali hiyo. Hivyo basi nazindua rasmi reality show yangu hiyo inayokwenda kwa jina hilo, Tabasamu kwa Kila Mjamzito.
Na kuanzia sasa nafungua pazia kote kwa wale ambao watakuwa tayari kusaidiana na sisi, kuanzia serikali, taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali, wafanyabiashara, wafanyakazi na hata wasanii wenzangu, hata mwananchi wa kawaida tu. Hebu tujitokeze kwa wingi tushirikiane. Kwa kuanza tu mimi nitaanza na wajawazito 12 ambao nitafanya, sijui niseme audition au yes, audition ambayo itanionyesha, itanifanya nione, nipate sababu ili nikusaidie, nipate sababu ya wewe uko katika hali gani. So nitaita wajawazito ambao anajiona yuko katika hali ngumu, sio anajiona au ana hata yule aliyefika kwenye hali ngumu lakini anahisi kwamba anahitaji msaada, basi tunaweza tukaanza kushirikiana. Kuanzia mwezi huu tutakusanyana wote tuweze kuona tunasaidiana vipi. Kwa upande wangu nitadili na watu 12, lakini siku kadri zinavyokwenda kupitia mataasisi na makampuni tofauti tofauti tunaweza kuongeza watu hao na kuona jinsi gani tunaweza kuwasaidia, kwa sababu naamini wako wengi wapo katika hali hiyo, lakini hawana uwezo wa kufikia sehemu ambayo watapata misaada au watapata chochote kile kupitia mtu fulani. Na haswa mtu anapokuwa mjamzito anaonekana kwamba ni kitu ambacho alijitakia, kwa sababu si unajua kitu hichi kinapatikana ndani ya starehe. Kwa hiyo watu wengi wanaonaga kwamba huyu mama mjamzito amejitakia, lakini asilimia kubwa nyingine unakuta ni wamedanganywa kama watoto. Mwingine ni mzazi ambaye alipata ujauzito, labda mume akapata matatizo, aidha akafariki au akafanya nini chochote kile, lakini kinasababisha kwamba awe katika hali ile bila kuwa na msaada wowote.